Bwana picha linaanza. Kuna huyu mtoto anaitwa Nola. Unaambiwa huyu amezaliwa na uwezo wa paka, yani ana uwezo wa kunusa, vile vile kipaji ambacho garden nzima. Huyu anaitwa Pasta, wanapenda kumtania kwa jina la Pasta. Yani yeye kakaa muda wote kama mchungaji. Huyu jamaa ni comedy, utaenda kuelewa mbele. Anaambia karibuni, lakini hapa ni no magic, yani huku hakuna uchawi. Kumbuka yani upo katika shule ya uchawi. Yani destruction. Yani na kuna huyu ambaye ana uwezo kutoa upepo. Kumbuka kila mtu anaonyesha kipaji chake hapa. Hauwezi ukaingia katika hii shule kama hauna kipaji maalum. Kuna huyu mwingine anaweza kukaa hewani hivyo. I say inasikitisha sana. Vile vile unaweza kusema inafurahisha sana. I say usahau kusubscribe tu na kulike na kucomment hapo. Je, umeonaje hii story? Twende mwanzo hadi mwisho. I say mzigo bado ndo wa moto. Okay, huyu jamaa mwingine ana uwezo wa kupaa na kukaa juu. Sasa hapa ikafikia shindano la kufanya kwamba Kiumbe ambacho kilichokuwa katika picha ujibadilishe kuwa aina ya kiumbe hicho. I say, hapa ni mtihani mwingine ambao walimu waliutoa ya kubadilisha kiumbe ambacho kipo katika picha. Angalia mfano wapo kwamba huyu hapo ni paka, unatakiwa umbadilishe, yani wewe uwe paka. Angalia alichokifanya
Nola kiliwashtua wengi sana. I say ni talenti ambayo walimu wote walishangaa. I say wow.
I say amazing. Unajisikiaje? Sasa unajisikia fresh. Kumbuka hapa kuna level darasa la kwanza, level darasa la pili na darasa la tatu. Unaweza ukasema class 1, class 2 na class 3. Kuna competition za hapa na pale kwamba hawa kina Nola wao ni wageni sasa.
Sasa hapa wanakutana na mtihani, kila mtu anaenda kwenye darasa ambayo amepangiwa. Sasa hapa inakuwa ni pigo kwa Nola. Nola amepangiwa darasa lingine na rafiki yake Joel amepangiwa katika darasa lingine. Kila mtu anatakiwa afuate darasa lake. Akamfuata madam, hii UDM ipo hapa, akamwambia ni huko chini. I say anatakiwa aongoze huko. Sasa hapa Nola anapata pigo la kutengana na rafiki yake. Kumbuka alimpenda sana rafiki yake. Hii inakuwa situation ya kwanza mbaya kwa Nola. Nola anapangiwa UDM. UDM ni huko underground, yani chini ya huo mfuniko huko chini ndio kuna hilo darasa lake. Anakutana na huyu pastor ambaye kumbuka ni mzee wa comedy, anamwambia oh, UDM, okay, karibu. Nola anaingia huku chini, anakutana na wanafunzi wengine. Sasa hapa inakuwa ni mtihani kwa Nola kwa sababu inakuwa ni wanafunzi ambao hajawazoea. Kashamzoea rafiki yake Joel, sasa huko anakutana na wanafunzi wengine. Da, inakuwa ni pigo tu kwa Nola, atafanyaje? Inabidi tu akae chini kusoma. Asema nitasomaje na watu kama hawa ambao siwaelewi? Anambia we, hii ni sheria ya hapa shuleni, lazima usome na vile vile ufuate sheria za shule. Wewe si ulibadilika kuwa popo na ukaja kuwa mtu wa kawaida. Na kila mtu kumbuka alionyesha uwezo wake. Sasa hapa leo kila mtu anabidi afate. Sasa hapa mwalimu anaanza kufundisha na kuelezea uchawi. Akamwambia dunia na dunia uchawi uliumbwa, na dunia uchawi utakuwepo zidi siku zinavyozidi kwenda. Huko chini kuna mtu anaitwa Zekipa. Huyu hapa ni kitovu ambacho kinazalisha uchawi wote. Yaani huku juu ni connect kutoka wewe na huyo mtu wa chini Zekipa, ndio unaweza kufanya uchawi wote. Vile vile mwalimu akasema katika hili darasa haturuhusu kufanya uchawi. Nola anasemaje? Hatuwezi kufanya uchawi kwa nini? Wakati wote tuna nguvu za uchawi. Mwalimu madam akasema hiyo ni sheria ya shule. Wote wakamwangalia. Kumbuka huyu ndiye headmistress. Nola akasema oh, is not serious. Akasema hii ni serious, kwamba mwanafunzi yote anaingia hapa lazima amfuate mwalimu anachosema. Vile vile marufuku kutumia uchawi bila ruhusa ya mwalimu. I say. Nola akaendelea kubishana na mwalimu. Mwalimu akamwambia nyamaza, unatakiwa uwe na heshima. Umeona mtu unaweza ukatoa moto, vile vile unaweza kufanya chochote kinachowezekana. Je, vipi kama ukitoa moto na kuwazuru watu wengine? Katika shule yetu itachukua picha gani? Kwa sio serious sana kutumia uchawi katika sehemu. Inabidi ujicontrol, vile vile ujue kama uchawi ni maisha yako ya kawaida. Sasa hapa mwalimu akaanza kuwafafanua kiundani zaidi. Vile vile Nola alionekana ni mwanafunzi mbishi kati ya wote wale. Ilionekana mwanafunzi ambaye ndani yake kuna kitu. I say. Nola hapa wakaanza kusoma kwa kitabu. Kumbuka hii shule ya kichawi. Kwa hiyo kitabu unachokisoma kinakuonesha picha kabisa, matukio ambayo yalipita, wanafunzi ambao walipita, na vile vile kujifunza kwa njia ya kitabu, yani kubadilika, unaweza ukawa mti, ukawa kitu fulani. Nola kitu ambacho kilimkera ni kwamba hauruhusiwi kutumia uchawi bila ruhusa ya mwalimu. I say. Alionekana mwalimu akaendelea kufundisha, lakini Nola yupo outside of mood, yani yupo nje ya mood. Kuna kitu hapo mwalimu akatoa akamkabidhi huyu pastor, akasema oh, wote tupo sawa, vile vile hamna mtu kukasirika. Inabidi tuanze kwa kuandika step number 1. Hapa sasa kila mtu anaandika kitu ambacho ameambiwa andike. Okay, shule ikaendelea vile vile Nola akaendelea kukua. Hapa sasa wapo katika complication nyingine. Huyu madam anaitwa Madam Lisa. Madam Lisa kazi yake ni kutoa elimu kwa wanafunzi wote kuhusu masuala ya uchawi. Kumbuka kama huku kwetu kuna somo la hisabati, English na kuendelea. Vile vile huku kuna somo la uchawi, kuna step number 1, step number 2 na kuendelea. Sasa hapa wote wanapewa elimu ya uchawi. Sasa hapa Nola anaonekana vile vile akisikiliza kwa makini sana. Kumbuka ametengana na rafiki yake, sasa atafanyaje? Ni maisha ambayo amekutana naye shuleni. Okay, tusikilize kitu ambacho kinaendelea hapa kwa madam wetu. Hapa unaweza ukabadilisha kitu chochote kikaongezeka kikawa kikubwa zaidi. Madamu alisema hivyo, aisee watu wengi walishtuka. Okay, unaweza ukakata nyuma ya mlango na vile vile ukajaza vitu vikawa vingi. Siku inayofuata asubuhi, sasa hapa leo ni zoezi la kupaa kwa kutumia ufagio. Sasa Nola alifurahi sana, wow, kumbe naweza nikaruka. Akatumia ufagio kwa ajili ya kuruka, mara akadondoka. Oh, wenzio wakamcheka. Okay, hii ilikuwa ni situation nzuri sana katika shule. Kumbuka sasa hapa Nola mdogo mdogo akaanza kumsahau rafiki yake. Darasa likaendelea, ni step hii tena kukutana na madamu mwingine. Hapa akawakabidhi paka. Huyu paka vile vile anatumika sana katika swala la uchawi. Kumbuka hata huku kwetu paka anatumika sana katika swala la uchawi. Ukiamka nje ukimkuta paka wako unaweza ukasema huyu paka ametumwa, kwamba hapa ni maisha ya kawaida kwa kila siku. Huyu paka unaweza kumtumia katika uchawi. Vile vile paka Anasikia wachawi wakiongea, anahisi kama wachawi wakiongea. Vile vile paka anaona vitu ambavyo wachawi wanaona au vitu ambavyo wachawi wanafanya. Sasa huyu akakabidhiwa Nora aweze kumwangalia huyu paka. Mara ghafla tulivyomwangalia paka akawa kiumbe cha ajabu. Huwezi amini, ni situation ya kwanza Nora amefanya hadi mwalimu mwenyewe akashangaa. Hey, je, nini kitaendelea katika historia yetu? Usisahau kusubscribe na kulike. Je, maisha ya Nora atakuwaje hapa shuleni? Ni bomba la story. Kumbuka huu mzigo ni paka mtu. Hii ni maisha ya Nora hapa shuleni. Huko mbele nikwambie tu ni pamoto. Usisahau kukosa hata kipande kimoja. Hii ni episode ya kwanza, usikose episode ya pili. Konka Online TV.